Binamu yangu, mtoto wa shangazi yangu. Ah, okay, Sara, Shasha, mke wangu. Ah, tangu ulimuoja kumuona si ndio? Okay, ndio Shasha huyo.
Jambo.
Anakusalimia. Ah, okay, samani, sema nakuja.
Njo kazi mnaikala tu bandumba mnaikala tu kunyumba mnatembea na bwana batu tena kuna dunda na kudunda bila haya wewe malaya.
Na wewe usinizoee, uko muulize bwana wako sasa usinizoee wewe.
Au nijui bio dada wewe.
Koma kabisa na mie, ona, yuko anachokoza ni pepo.
Mwanaume ni kutafuta bwana.
Tumshukuru Mungu wigi tuko napata, tunalamuka asubuhi tunaenda kumihangaiko, tunarudia magharibi, tunakia na ile mchele, tunapiga.
Tunapiga. Ukiangalia bwana Ismail gisi yako nasumbuka vile. Ah, ule bwana anateseka
Anateseka, anateseka mubaya. Na mimi niko namuonea na huruma.
kabisa.
Ndugu yetu ule anapitia, haiko anapitia nani magumu sana.
Ule bwana kani akili ndo ana.
Ushinda hata kufanya kazi.
Ule bwana ni akili ana. Benzake beko pale mbarabara pale wanaosha mainite nini. Sasa yeye kitu gani kinamshisha tu kushia mainite?
Maana awazi hata anachunga mwanamke anamuletea, anapokelea, anapika.
Anachunga. Si ndo shida. Maana tuna hivi kwa sababu yeye ndo anapigaga.
Anapigaka. Si mimi nishamkutaka pale anapiga.
Ndo mario tunaitaga.
Bwana ndio, bana mfuga ndio.
Katika batu wenyewe balikosea kuoa ndo bale.
Yeye ni wa kwanza.
Ule alikosea kuoa.
Yeye ni wa kwanza.
Koma kabisa. Usinizoee.
Akiamu bandumba kwele bakwaki na haya. Wote bena bwana munjini na kuna foka na unakaza na macho unasema bwana mwenye bwana.
Haya, hauna tu na yenyewe akili tu au. Unataka kufanya nini? Si haya hii. Na yenyewe tu haya unakosa.
Takucha. Mama. Mu bandumba kwa mkwaki na haya. Uko unatembea na bwana batu munjini na kuna vimba. Wako bwana.
Wewe akili njoo hauna. Hauna na akili. Unamuuliza mbele bwana wako sawa, njoo akwambie bien.
Keba na mobali na ngai. Mo bana mke wa mkalemi kabisa hamuna akili kweli. Mushafunga paka na mumacho. Bwana mtu kuna tembea na uko nadunda na kudunda una taya we ndumba we.